Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukiendelea na darsa zetu katika kitabu cha nikah, baada ya kuzungumzia mlango unaofungamana na masala ya walima, leo mwenye kitabu anasema an-nushuz. Qala al-musannifu wa idha khafa nushuz al-mar'ati wa'adhaha fa in abat illa an-nushuza hajaraha fa in aqamat alayhi hajaraha wa darabaha wa yasqutu bin-nushuzi qasmuha wa nafaqatuha. Anazungumzia mlango unaoeleza masala ya an-nushuz. Kiufupi, kabla hajaingia ndani zaidi, ni kwamba mlango huu unazungumzia kuhusu ahkam za mwanamke kutoka katika toa ya mume wake. Anasema wa idha khafa nushuz almar'ati wa'adhaha, wakati mwanamume anapoogopea mwanamke kutoka katika toa yake, wa'adhaha, kwanza nampe mawaidha. Fa in abat illa nushuz, wakati mwanamke atakapokataa isipokuwa kwamba yeye awe ni mshupavu na kutoka katika toa ya mume, hajaraha, anasema kwamba mwanamume amgure ama amuhame katika malazi kama tutakavyoeleza insha Allah. Fa in aqamat alayhi hajaraha wa darabaha, na iwapo mwanamke atabakia pale pale katika kwamba yeye yuko nje ya toa ya mume, anasema atamuhama katika malazi, yani atamuacha, atatoka kitandani amwache peke yake alale mahali nyingine. Wa darabaha, na vile vile atampiga. Na kupiga huku tutaeleza kiundani, lakini hapo ni kiasi ya kutafsiri matni peke yake, lakini mazungumzo yana undani zaidi kama tutakavyoeleza insha Allah. Wayasqutu binushuzi, na hupotea kwa mwanamke kutoka katika toa ya mume, kasmuha, ile masala ya uadilifu tuliozungumzia katika mlango wa mwanamume mwenye wake wengi, kile kigawanyo chake cha kulaliwa kwa siku kitaanguka, kitapotea. Wanafaqatuha, na vile vile masala ya nafaka yatapotea, itakuwa hakuna. Kabla hatujaeleza kiundani zaidi, kwanza tueleze kuhusu maana ya neno an-nushuz, maana yake ni nini? Anasema an-nushuzu lughatan al-irtifa'u an ada'i al-haqqi. Nushuz katika lugha ya Kiarabu ni mtu kutoka katika kutekeleza haki. Ukitoka katika kutekeleza haki yoyote, waambiwa kwamba wewe ni nashiz, yani waqa'ta ala an-nushuz, umeingia katika neno la an-nushuz, manake umeinuka na umetoka katika kutekeleza haki za watu. Wa shar'an, ama neno hili katika sheria maana yake ni khuruju zawjati, ni kutoka mke, an ta'ati zawji, kutoka katika taa ya mume, bilirtifai an adai alhaqi alwajibi lahu, kwa kuacha kutekeleza haki ya wajib ya mume alaiha, ambao kwamba iko juu yake mke, min taatihi, kutokamana na kumtii, kumsikiliza maneno anayomwambia, wa muasharatihi bilma'ruf, na kuamiliana naye na kuishi naye kwa ada na kwa kawaida na kwa uzuri, wa taslimu nafsiha lahu, na kujitoa nafsi yake kwa mume, yani hampi mume haki zake, wa mulazamatul maskani, na kubakia nyumbani ama kujilazimisha na nyumba. Yani maana ni kwamba maana ya neno nushuz linalokusudiwa hapa katika lugha ya Kiarabu ni mwanamke kutoka katika toa ya mume, au yeye akiambiwa neno na mume wake hasikii, au yeye kuamiliana na mume kwa sampuli ya uzuri ya kisawasawa kama ada, yeye hataki, hafanyi.
Vile vile awe mume wake akimtaka yeye hakubaliani na matakwa ya mume wake, maanake hampi mume haki zake. Vile vile mwanamke huyu awe yeye kila saa ni kwenda kuranga nje, yani anavyoambiwa bakia nyumbani na huna ruhusa kutoka bila ya ruhusa, yeye hasikii, huwa akitoka. Kwa hiyo maana ya neno nushuz linalokusudiwa katika sheria ya Kiislamu maana yake ni hivyo, yani mwanamke atoke awe yeye hayuko tena katika masikizano na maelewano na mume wake, awe anakwenda kwa kichwa chake, hatoi haki za mume, hasikilizi maneno ya mume, hakae nyumbani kwa mume, haamiliani vizuri na mume. Kwa hiyo huyu anaitwa annashiz. Hukmu nushuz alhurma, anasema hukmu ya jambo hili ni haramu, haifai mwanamke kukaa katika situation hii ama katika mazingara ya sampuli hii. Mwanamke yoyote ambaye kwamba atatoka katika twaa ya mume wake, basi huwa yuko ndani ya jambo ambalo kwamba ni haramu kulifanya. Adalilu, dalili ya maneno haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anasema kwamba idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi falam ta'tihi fabata ghadbanun alaiha la'anatha almalaikatu hatta tusbiha. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema wakati mwanamume atakapomuita mke wake katika kitanda chake, yani katika firashi yake ya malazi, falam ta'tihi, itakapokuwa mwanamke hakumjia mume wake, fabata ghadbanun alaiha, kisha mwanamume akalala katika usiku huo hali ya kuwa amemkasirikia na ana hasira na mwanamke kama huyu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema la'anatha almalaikatu hatta tusbiha, mwanamke huyu hulaaniwa na malaika usiku mzima mpaka asubuhi ipambazuke. Hii ni hatari sana kwa wanawake na ni jambo ambalo kwamba ni lazima kila mwanamke alichunge, ni jambo ambalo lazima kila mwanamke awe na hadhari nalo, asilifanye jambo kama hili. Wakati wote mwanamke anapoitwa katika firashi ya mume wake, yani katika malazi ama katika kitanda cha mume wake, basi ni lazima kujibu mwito kama ule, isipokuwa kwa dharura ya kisheria. Na yapo maneno hayo inshallah, na ahkamu hizo ziko, tutazieleza mbele inshallah katika milango yake. Lakini biljumla na umuman ni kwamba mwanamke anapotakikaniwa na mume wake hali ya kuwa yuko katika hali ya kwamba ni sawa atakikaniwe, basi ni lazima mwanamke ajisalimishe kwa mume wake. Na mwanamke yote ambaye kwamba atakataa kujisalimisha kwa mume wake katika firashi yake ama katika kitanda chake ama katika malazi yake, basi mwanamke huyu waliyadhu billahi tabaraka wa taala hulaaniwa na malaika usiku mzima mpaka asubuhi iingie. Mwenyezi Mungu inshallah atulinde na ghadhabu zake. Naam, tutaeleza huko mbele inshallah inapokuwa mwanamke ana dharura, mathalan mwanamke yuko katika ada yake, au mwanamke ni mgonjwa, ugonjwa ambao kwamba hawezi kutahammal almuashara. Hizo ni dharura ambazo kwamba zimewekwa katika sheria, na sheria ni uadilifu. Huwezi ukasema mimi wakati wowote nitamtaka maadamu ni mke wangu huyu, basi na yeye lazima niitikie. La, kuna wakati wewe utaambiwa ni haramu kumtaka mke wako. Mke yuko katika haidhi, wewe wamtakia nini? Na ni haramu kwa mwanamke mwenye haidhi aljimaa, kufanya tendo la ndoa mwanamke akiwa katika haidhi ni haramu, isipokuwa kuna baadhi ya wanaume ambao kwamba hawataki kujua la usiku wala la mchana, au la kusi wala la kaskazi. Wao wakishakuamua ndio hivyo hivyo, kwa hali yoyote mwanamke atakayokuwa, hiyo ni haramu na haifai. Inshallah ikifika katika milango yake tutaeleza, lakini hapa tunaeleza masala ya mwanamke kutoka katika twaa ya mume wake. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema mwanamke yoyote ambaye kwamba atatoka katika twaa ya mume wake, haswa anapoitwa katika jambo la tendo la ndoa katika kitanda chake ama katika firashi yake, mwanamke akikataa, basi huyu hulaaniwa na malaika usiku mzima mpaka asubuhi iingie. Hadithi hii imepokelewa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim. Min alamati an-nushuz isyanuha lahu wa khurujuha an ta'atihi wa i'raduha ba'da lutfin au tatalaffadhu bisabbi au ishatmi. Anasema kwamba katika alama ambazo kwamba zinaonesha kutoka mwanamke katika twaa ya mume wake, isyanuha lahu, ni kule mwanamke kumuasi mume wake. Mke wangu njoo, haji. Mke wangu nichukulie ile nguo pale, hamchukulii. Mke wangu chai, hakuna chai. Mke wangu chakula, sasa ni kimya.
Kila unachogusa hakigusiki. Wa khurujuha an ta'atihi, na vile vile katika alama za nushuz ni kule mwanamke kutoka katika toa ya mume wake. Mke wangu nakuhitajia sahihi, aambia leo utanisamehe. Kwa hiyo hizo ni katika alama za kwamba mwanamke ashaingia katika milango ya an-nushuz, yani kutoka katika toa. Wa i'raduha ba'da lutfin, na vile vile unapoona mwanamke kikawaida na kitabia mwaishi vizuri, yani mwabadilishana ile ulaini, mwabadilishana uzuri, maneno matamu kwa maneno matamu, vitendo vizuri kwa vitendo vizuri, maisha ya kawaida kwa maisha ya kawaida, lakini ghafla uone mambo yamechange. Sasa uone kwamba sasa amekuwa na mbinde mbinde kama wanavyosema Waswahili. Sasa waona mambo yamechange, yani huoni zile sura za bashasha, huoni zile sura za utamu. Sasa imekuwa ni ukwaju na ndimu. Ukimwangalia utafikiri ameanza kula ndimu sasa hivi ama amekula ukwaju sasa hivi, kumbe ni tayari kisirani kimeanza. Au tatalafadhu bisabbi au shatmi, ama vile vile umuone kwamba mwanamke ameanza kutamka maneno ya matusi na matukano. Yani si kawaida. Kawaida mwakaa nyumbani, maneno matamu, maneno mazuri, au hata kama hamwambiani maneno mazuri, lakini wamjua ile hali yake ya kawaida akiwa na amani. Lakini ghafla washtuka ni mavoka na mapande mapande ameanza kurushwa. Ah, toka wewe, kwenda wewe, wewe kwanza hata sijui nini. Yani masala kama sampuli hiyo, uone maneno ambayo kwamba haya si ya kawaida na ni maneno ya kutoka katika mipaka. Kwa hiyo hizo zote ni alama za mwanamke kutoka katika toa ya mume. Ukiona mambo kama hayo, kaa naye chini na uzungumze naye kama tutakavyoeleza inshallah, tulivyoambiwa utamwedhea na kama hakusikia utamgura katika malazi, na kama hakusikia utampiga kama tutakavyoeleza inshallah. Lakini kabla ya kufika huko katika wewe kuchukua hatua, hatua ya kwanza ni kutafuta ilaji na kutafuta marakebisho na kumtibu ule ugonjwa ambao kwamba ameuanza. Hapa anasema mualajatu nushuz, yani sampuli ya kutibu ugonjwa huu wa nushuz. Qala ta'ala wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa steji za kufanya inapokuwa mwanamke ametoka katika toa. Ushaona mwanamke sasa amekuwa ni mkorofi, ushaona kwamba sasa hayuko tena katika wema na uzuri na ihsan, sasa yeye ni vuta nikuvute. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameleta suluhisho, anasema wallati takhafuna nushuzahunna, wale ambao kwamba mwawaona kwamba sasa hawa wanaelekea pabaya, wanakwenda kutoka katika toa ya waume wao. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema fa'idhuhunna, wapeni mawaidha, mwape nasaha, mwape maneno mazuri, muwaongoze. Kila siku mwanadamu ni mwenye moyo wa kubadilika, na moyo katika lugha ya Kiarabu unaitwa alqalbu, na wenyewe wanasema summiya alqalbu qalban li'annahu yataqallabu. Moyo umeitwa alqalb katika lugha ya Kiarabu kwa sababu yataqallab, ni kitu cha kubadilika badilika na kugeuka geuka. Naam. Kwa hiyo maadamu huyu mwanamke ni binadamu na ana moyo, zungumza naye kwa kiasi ya wewe utakavyo react na hali kama ile. Mazungumzo yako, ulimi wako mtamu, maneno yako mazuri, maneno yako ya mauidha na nasaha yamalizie pale yote, kwa sababu hapo ndipo pahali ulipo na haki zaidi ya kutengeneza, hasa kwa ulimi wako. Zungumza naye mazungumzo mazuri, umuoneshe hali ya dunia, umuoneshe maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umuoneshe maneno ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kwa makusudio ya kwamba kumregesha katika mstari wake wa kawaida. Unapokuwa ushafanya kazi ya kuedhea na hukuona mabadiliko, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wahjuruhunna fil madaji'i, wahameni, wagureni, waacheni katika malazi. Ukishaona mwanamke manake hana haki zako za kukupa na hasikii maneno, ashakuwa na kisrani, ashakuwa na kibri, inapofika wakati wa kulala usiku, usilale pale kitandani. Wewe toka pale kitandani, lala chini pale. Sio lakini wahjuruhunna, muagure kwamba utoke nyumba uende kwingine, la, sio upate excuses, manake umeanza kupata sababu sasa. Wewe sasa hata nikwambia niletee maji huniletei, sawa.
Waanza kupanga mchana mzima, sasa leo naona kushaingiana leo, manake mmemwambia niletee maji hakuniletea. Sasa leo itakuwa ni wapi? Ni kule. Sasa wewe wajitia, usiku ukifika umechukua virago vyako umetoka. Eti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wahjuruhunna fil madaji'i, wagureni na muwahame katika malazi. Ehe, nini? Nimemwambia niletee maji hakuniletea maji. Sasa basi na muhama, natoka katika firashi yake. Kumbe una visababu vyako ambavyo kwamba wavitaka. Kwa hali yoyote kugura katika malazi ni pale pale ndani ya nyumba. Wewe mwachie kile kitanda mnacholala, wewe lala katika kitanda kingine. Na imesemekana kwamba hata hufai kutoka katika ile rumu ya yeye anaolala, wewe toka kitandani, lala kama kuna kitanda kingine, au toka kitandani, weka firashi yako chini, godoro lingine, au tandika chini, ulale pale pale, itamtosha mwanamke. Kwa sababu mwanamke eti sio lazima utoke nyumba ukimbie uende zako kwenye shughuli zako za kutafuta sababu, sio lazima hivyo. Mwanamke akiona tu kwamba wewe umemwachia kitanda, wacha kumwachia kitanda pale pale ndani ya kitanda pale. Ikiwa kawaida mmezoea mwalala upande huu, siku hiyo wewe toka kichwa hiki lala kichwa kile, mpe miguu, tayari ishakuwa shida. Kwa hiyo mwanamke ni mtu ambaye kwamba ni dhaifu, kitu kidogo tu chamtosha kumtia adabu. Kwa hiyo nenda kwa khatawat na kwa steji, daraja baada ya daraja, kwa tadriji. Usione kwamba umeambiwa ukiona mwanamke ameanza matatizo muhame au na mgure katika malazi, ukapata sababu ya kwenda zako kulala nje. Hakuna kulala nje. Naam, itakuja hali mbele inapokuwa hakusikia na wewe una wake wawili, basi ile kisma yake hupotea. Lakini sio eti una mke mmoja na amefanya matatizo kidogo, basi upate sababu ya kwenda kulala nje. Basi hata afadhali yule ambaye kwamba ana mke wa pili ambaye kwamba ni amekwenda kulala kwake kuliko yule ambaye kwamba hana hata mke wa pili, amekwenda tu kwenye matatizo yake, wal iyadhu billahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo kuhama katika malazi ni stage ya pili. Wadhribuhunna ni kuwapiga. Kuwapiga ni jambo la tatu. Ikiwa mwanamke ametoka katika twaa, umempa mawaidha hakusikia, umegura katika kitanda na katika firashi hakusikia, jambo la tatu ni kumpiga. Kumpiga namna yake inshallah itakuja katika sherehe zaidi inshallah. Kwa ufupi stage ni hizo tatu. Kwanza ni kumwedhea, asipoedheka uhame katika malazi, asipoedheka umpige kama namna tutakavyoeleza. Fa in ata'nakum, mtakapofanya lolote katika hayo matatu, wakirudi katika taa, fala tabghu alaihinna sabila, basi hakuna tena haja ya kuendelea na hayo mambo mlioambiwa kama kwamba ni adhabu au ni punishment kwa mwanamke. Ile sababu ya punishment ikiondoka, na punishment yenyewe huondoka. Usione kwamba sasa nishaambiwa nimpe mawaidha, basi ikawa wewe washuka tu, washuka nayo tu, ulikuwa tafuta sababu ya mawaidha. Mwanamke, mume wangu nakupenda, mimi sina mwingine kuliko wewe, wewe ndio pepo yangu, wewe ndio dunia yangu, wewe washuka na mawaidha tu. Nini? Kwa sababu siku moja alikataa kuletea maji, ama siku moja alipatikaniwa na hali ya kibinadamu akawa yeye hajisikii katika malazi, basi washuka nayo. Ama ikawa wamtafutia sababu, mwanamke asharudi sawa sawa, wewe bado walala kivyako, umemwachia kitanda, ni haramu, haifai. Anasema hapa maana ya kumwedhea ni kumkumbusha maneno mazuri, maneno ya takwa, ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile umkumbushe hadithi ya Ummu Salama radhiallahu ta'ala anha, inasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, mwanamke yoyote ambaye kwamba atalala hali ya kuwa mume wake yuko radhi na yeye, basi mwanamke huyu huingia peponi. Waqisa ala dhalika, wewe shuka na mazungumzo sampuli hiyo. Mke wangu, mimi nakutarajia peponi tuwe pamoja, na mimi nina imani kwamba wewe ndio utakuwa hurul aini wangu. Washuka na mstari kama huu. Basi mwanamke ni mwenye kubadilika badilika na ni mtu ambaye kwamba ni dhaifu. Kwa hiyo kumwadhea ni namna hiyo, umpe maneno sampuli hiyo. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hii hadithi ya Umm Salama imepokelewa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim. Fa in abat, ikiwa utampa mawaidha na mpaka umegonga mwamba, hajaraha fil madja, utamgura katika malazi. Ama hijranu al-kalami fala yajuzu, wala hukuambiwa umgure katika mazungumzo, haifai kumnyamazia. Sio mwanamke na mwanamume wana wiki moja, wiki mbili, mwezi mzima walala kitanda kimoja, waishi ndani ya nyumba moja, eti wamenyamaziana, amenifungia mdomo. Yeye ameninyamazia na mimi nizungumze naye nini? Kama yeye ajua kunyamaza mara moja, mimi najua kunyamaza mara 100, ni haramu. La yajuzu limri'in muslimin an yahjura akhahu fawqa thalathati ayyam, haifai kwa mtu kumgura mwenzake kwa maneno Zaidi ya siku 3 kumkata mwenzake. Kwa hiyo hijranul kalami fala yajuz, kumgura kwa maneno, kumfungia mazungumzo haifai, ni haramu. Fauqa thalathati ayamin, juu ya siku 3 kama tulivyotaja hadithi, illa li'udhrin, isipokuwa kwa udhuru. Naam. Kwa hiyo ukiona maneno hakusikia utagura katika malazi. Akikataa baada ya mazungumzo na amekataa baada ya kumgura katika malazi, anasema darabaha, utampiga darban ghaira mubarrih, kipigo ambacho kwamba utampiga mwanamke ni kipigo ambacho kwamba hakikati nyama wacha kuvunja mfupa, yani kipigo ambacho kwamba hakiumizi. Kama tulivyosema, mwanamke ni kiasi ya kumbadilishia sura. Mwanamke ukimbadilishia sura tayari yashaingia adabu. Ah, mume wangu ushapata mtu mwingine, mbona leo sura yako imechange? Tayari yashasikia kitu. Lakini kuna wale ambao kwamba hata ukibadilisha sura sasa yeye hana shida. Umebadilisha sura, umezungumza, umegura katika malazi, yeye bado uko pale pale. Sasa utampiga. Kumpiga ni kufikia katika hali mwanamke aone kwamba mimi nimefikia mpaka mipaka ya kwamba mume wangu yanipiga sasa, baada ya mawadda na rahma na I love you na my love na my sweet zote zimekwisha, leo nanyoshwa mkono kupigwa. Mwanamke huwa ni rahisi sana kurudi nyuma, kuona mume wake amechange mpaka kumfikisha katika hali ya kuweza kumnyoshea mkono. Lakini utahadhari, usimpige mwanamke kumuumiza. Hujapewa ruhusa kumpiga mwanamke kwa ngumi, wala hujapewa ruhusa kumpiga mwanamke kwa kofi, wala hujapewa ruhusa kumpiga mwanamke kwa mateke. Wacha mambo mengine, kuchukua mafimbo na mapanga wengine. Mwenyezi Mungu inshallah tustiri, atuokoe. Mwanamke kumpiga, wanasema kwamba ni kuchukua nguo, ile nguo kama leso yake ama dera yake, chochote umpige. Na umpige manake kwa moyo wa kwamba mimi namuonesha kuwa mimi nimefikia katika stage ya kumpiga, wala sio kwa nia kwamba eti umekasirika na una hasira wampiga kwa ajili ya kwamba umuumiza. Si namna hiyo. Yani we umpige ukiwa na nia ya kwamba namuonesha tu kwamba mimi nimemkasirikia na nampiga, ili kwa lengo la kwamba arudi nyuma. Kwa hiyo fa in abat wa takarrara nushuzuha darabaha darban ghaira mubarrih, utampiga kipigo ambacho kwamba hakimuumizi, litadibi, kwa ajili ya kumtia adabu, walaysa lilintiqami, wala sio kwa ajili ya kumlipizia kisasi. Usione kwamba huyu mwanamke mimi siku zote nimeishi na yeye na hasira nilizokuwa nazo kwake, wacha tu afikie mahali pa kumpiga, manake najua Mwenyezi Mungu amesema wadhribuhunna, na muwapige. Hiyo ni ruhusa iko katika dini, ni kumpiga. Kwa hiyo wacha afikie mahali pa kumpiga, ndio ataniona mateso alionionyesha siku zote, wacha nimtie mkononi. Kwa hiyo ikifika wakati wa kumpiga, hufai kumpiga kwa ajili ya kulipiza kisasi. Hakuna ruhusa ya kumlipiza mwanamke kisasi kwamba eti wamuonesha manake mambo aliyokufanyia nyuma, leo umpata nafasi ukatumia advantage kwa ajili ya kumuonesha. La, umpige kipigo cha kwamba manake cha rahma na imani na mawadda, kwa lengo la kwamba wamtia adabu aliyoyafanya si sawa. Naam. Lakini kumpiga kwenyewe ni sharti. Anasema in alima anna darba sayuslihu min haliha, umpige ukitarajia na ukijua kwamba hukumpiga itasuluhisha hali yake huyu mwanamke. Fa idha alima anna darba lan yusliha min haliha fala yadribuha, ama ukijua na una uhakika kwamba huyu hata nikampiga haisuluhishi kitu wala haitengenezi kitu, hufai kumpiga, kwa sababu sheria yatuzuia kufanya kitu ambacho kwamba hakina faida, kitu ambacho kwamba hakina sababu. Wewe mwenyewe kama mume ambaye kwamba umeishi na huyu mwanamke, wajua huyu nikichukua hii nguo nikimnyoshea nikimpiga mara moja tu atakaa chini alie, atakaa chini ajute, atakaa chini asikitike, atakaa chini alie kilio cha kushangaa, ah, mimi mume wangu amefika mahali yonipiga, alie mpaka manake machozi yaishi. Sasa huyu ndio unafaa kumpiga, tena umpige kidogo tu kiasi ya kumnabihisha. Lakini kuna wanawake majumbani ambao kwamba huyo hata ukachukua na mkia wa taa chembele chenyewe ukamtandika nazo, yeye akwambia mimi hutanipiga bure shekh, na kwanza kutoka leo mimi siko tena nyumbani. Huyo yuachukua virago vyake yuenda zake. Kwa hiyo mwanamke unayefaa kumpiga ni yule ambaye kwamba wajua nikimpiga atarudi nyuma, ataadheka. Lakini yoyote ambaye kwamba wajua nikimpiga huyu hana tofauti wala hana alama ya kwamba yeye atarudi nyuma, lam yadribha, huwezi na hufai kumpiga. Naam. Wacha leo tukome hapo inshallah, masala ya kupiga, na kuna kipande kidogo inshallah kimebakia, kesho tutakimalizia. Shahid, tumezungumzia masala ya an-nushuz. Tumesema maana ya kalima hiki kinamaanisha kwamba Leo tumezungumzia mlango wa mwanamke kutoka katika twaa ya mume wake. Mwanamke akitoka katika twaa ya mume wake, unapoona dalili kama kubadilika maneno, kuleta maneno mabaya mabaya, au kubadilika vitendo maarufu na mazuri aliyokuwa akikufanyia hakufanyii tena, sura umeiona imeanza kubadilika badilika, ukiona hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa'idhuhunna, waedheeni, wapeni maneno mazuri, wahjuruhunna fil madaji'i, kisha muahame katika malazi, wadhribuhunna, wasiposikia muwachape na muwapige, kama tulivyoelezea kwamba kupiga sio kipigo cha kumuumiza wala kukata nyama wala kuvunja mfupa, ni kipigo cha kumuonesha, kumtia adabu, kama kwamba mimi ni mume na nina uwezo kukuchapa katika sheria, lakini kichapo chenyewe ni kwa mipaka. Hata kaporudi ni sawa, asiporudi sasa tena ahkam zingine zitakuja mbele. Na mwanamke unayefaa kumpiga ni yule ambaye kwamba waona huyu nikimpiga atarudi nyuma, ama mwanamke uliokuwa na uhakika kwamba huyu hata nikamchapa siku nzima haturudi, hufai kumpiga. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikishie kila la khairi. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anam alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa inna alayhi. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin.